So leo ndio mimi huyu kadogi naenda kutembeza dogi. So hii si dogi yangu nachungia mtu nyumba, alafu wameenda matembezi ng'ambo, so wameniachia kifunguo niwachungie nyumba. So napeleka kadogi kutembea kiasi. So huku hivi ni area ingine inaitwa Craignish. Craignish ile, yeah, bado ni Hervey Bay, lakini huko nje nje, unajua outer. So unaona vile magarden ziko. Ukiangalia huku upande ingine unaweza ona tofauti tofauti. So ni hivyo. So ukiangalia hivi ndio kunakaa huku hivi ni kwa mlima kiasi. So ukiangalia huko chini kuna unaita, so hii nyumba hii ni mpya kiasi. Huko chini unaona ocean. Huko chini kuna ocean, so tunaenda kutembea huko kiasi. So yeah, nimekuwa nikisema nitarekodi hii lakini imechukua muda so kukimbia kimbia hapo na hapa, lakini tumefikia. So watu wanajenga pole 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 pole, kuna wenye wanajijengea na watu wengi. So ukienda unaona hiyo side ingine, ukiona huko hivyo kwa mlima, sijui, wacha nijaribu nione kama naweza zoom. So hiyo side ingine huko kwa mlima huko, yeah, sijui kama unaweza ona kuna kabarabara kanaenda hivyo. So ukienda huko hivyo bado ni hii area tu, lakini yeah, mlima mlima. Hapo chini kuna ka golf club. So saa hii ni kitu lunch time, so watu wako manyumba wanakula. So hakuna mingi ya kusema, nimeona tu niwaonyeshe kiasi vile kuko. So camera bado najifunza funza, pole pole tu. So ni ngumu sana kushikilia hii camera na alafu nashikilia dogi pia. So ukiona ndio hii hapa hivi kadogi nimeshikilia, inabidi nichunge isiende kwa njia. So na adjust adjust kiasi ndio isitoroke, eh? So ni hivyo kipolepole tu, lakini dogi pia ni mwerevu, najua kujichunga. Haka dogi najua hapo kitambo pia nilikuwa nakatembeza kitambo sana, kakikuwa katoi. Sasa hii nadhani kako miaka 9. Unajua kwa dogi miaka 9 ni uzee, kamezeeka. So last time nilikatembeza, tulikuwa hapa hivi penye tuko ni kamlima, unaona? So ni mlima hivyo. So tulienda mpaka huko chini kwa ocean, halafu kurudi kadogi kalikuwa kanabambana kwa sababu niliachilia ingie kwa maji, ikakimbia kimbia ikajichokesha. So yeah, pole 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 leo Na pia kuna kajoto. Kwa hii wakati joto iko. Lakini wacha nitaonyesha onyesha ma highlights vile watu wanaishi. So kiasi kiasi. Lakini vile nilikuwa nasema, dogi ilikuwa inapambana kupanda hii mlima. Yaani nikisema kupambana, inafika pale inasimama, inataka niingoje. So hata mimi nilikuwa nakasirika. Na alafu nashindwa nakasirika nini? Haraka ni ya nini? Nilikuwa nimejipanga kwenda kutembea. So haraka ya kurudi nyumbani ndio inanifanya nikasirikie dogi. So hasira huwa hivyo. Watu hupata hasira kwa sababu ya, unajua, wako na expectations, wako na mamipango. Na mpango ikibadilika, panic ikitokezea, kuna reaction. So hivyo ndio kunakuwa. So hiyo panic ndio inaleta hasira kwa sababu ni reaction. Hasira ni reaction. So huku hivi watu wako na nafasi nafasi. Nilikuwa nimeonyesha huko kwingine jana, hakuna nafasi sana. So manyumba ziko karibu karibu, lakini unaona hapa hivi huyu jamaa ako na kalori kake, akitaka kwenda kutembea anaingia tu kwa lori yake, zoom zoom, ameenda. So hii nafasi yote ni yake. Watu wako na manyumba hivyo, wako na manafasi. Huyu naye ako na nyumba inakaa karibu kama kanisa. So iko hivyo kiasi kiasi. Yeah, nilikuwa nasema ile mahasira zilikuwa zinanileta ile siku. Nafikiria kuvuruta kadogi lakini yeah, najirudia. Yani I come back to myself. Na alafu naona hakuna haja ya kuharakisha dogi. Dogi haielewi. Hiyo dogi yenyewe tu ina express vile iko. Ikikuwa imechoka, yeah, hivyo ndio ina act. Si kama binadamu wenye tunaweza kuwa na nia mbaya ama nia zetu za kutaka vitu zikuwe kwa njia moja ama njia ingine. Kwa sababu tunajiumiza kiakili. Yaani tuko kwa uchungu. So tunataka kuumiza watu wengine ndio tujisikie vizuri. Lakini ukiona, yeah, watu wako na mashamba shamba huku hivi. Nafasi mingi. So huku hivi manyumba ni tofauti tofauti. Hii njia iko na mastori zake. Stories ziko kila pahali, lakini hii njia especially kwangu iko na mastori. So nimetembea tembea kiasi huku hivi. So nimeona mabadiliko. Anga balomanga bali bindu bichenjanga. So ni hivyo. Huku hivi street zinakaa kaa hivi, hii style. So watu wamejenga jenga huko hivyo. Sitaenda. Nataka kuingia huko kwa ocean. Yeah, so unaona watu wengine wamefence, wengine hawajafence.
Yeah. So iko hivyo. Yeah, hapa hivi nika ati hakuna mto, siwezi sema ni mto, wacha nitaonyesha. Lakini kuna ni kama ka creek, wanaita creek, yani stream. So huku hivi ndani, saa ingine ukiingia huko hivyo, niliambiwa huko hakuna njia, lakini ukiingia huko hivyo kuna makangaroo. So saa hii sidhani makangaroo zinatembeanga, so haziko saa hii. So lakini kuna wakati ukiendanga huko hivyo kuna makangaroo. So ni dogi inafanya mambo yake, so sitaonyesha karibu kabisa, lakini huku hivi dogi ikifanya mambo yake ni lazima uchukue. So niko na makaratasi, unaona nimeshikilia. Nilikuwa naonyesha kwa video jana, lakini sikuweza. So tazima kidogo niokote. Yeah, so nimeokota, ndio hii hapo, ukiangalia kwa kabag nimeweka. So hapa hivi flooding warning. So kuna kwanga na floods huku hivi, so huwa wanaekanga kupima. So hapa hivi kuna ka forest kiasi, lakini leo niko mguu mtupu, niko mguu mtupu, so sitaki kuingia huko hivyo. Nikiingia huko hivyo kuna mavijiti na kuna mamiba, so ukiangalia huko hivyo, yeah. Huku hivi ni shamba la mtu, so kuna mtu amefence huko hivyo. Hii upande ingine hakuna, lakini ukiingia huko hivyo mostly ni kama swamp, ni kama swamp. So Hervey Bay sana sana huwa hivyo. Huko penye tunakaa kuna story watu wanasema hii town yote ilikuanga swamp, alafu kuna watu walikuwa wanaleta mchanga kutoka pahali pengine ndio wakatengeneza ikakuwa pahali pa kuishi. Ndio siku hizi manyumba ziko kwa wingi, lakini bado kuna mahali kama hapa hivi kadogi kamejishika kwa kamba. Yeah, mahali kama hapa hivi penye wajajenga. So sijui kama story ni ukweli ama ni ka story tu. Anyway, yeah, hapa hivi ni kama ka swamp kiasi. So nilikuwa nasema hapa hivi hakuna mto, so kadaraja kako hapa hivi, lakini ukiona huko chini watu wametupa vitu za madogi. So ni kama hakuna maji kabisa. So ni ile tu pengine ni ka swamp, so huwa ina release release kiasi. So vile nilikuja hapa hivi last time, bado hata ndio hii hapa hivi. So ukiona kuna hapa hivi nyoka. So hii hapa sijui kama unaona vizuri, lakini yeah, nyoka imetoa ngozi yake. Sijui kama ni ngozi ama ni nyoka yenyewe ilikufa. Huku hivi Australia manyoka ni mingi.
Think iko na 8 out of the 10 most poisonous snakes. Yani, lakini haziko aggressive sana kama zile za nyumbani. So nyoka sana sana usipoisumbua haina shida. Ni hiyo tu, ikiona ni kama uko agitated, yani ikiona ni kama utaisumbua, ndio inaweza jaribu kukusumbua, lakini kwa wingi nyoka inanga shida. So si ati nasema tu, unajua mi sijashika nyoka mingi, siwezi sema nimeshika nyoka mingi, lakini naelewa sababu nyoka haina ile nia mbaya, ni kutafuta chakula, na binadamu si chakula mzuri kwa nyoka. Nyoka mingi, binadamu ni nyama kubwa, you know? So kwa wingi nyoka haitasumbuana na binadamu, inaona ni kazi mingi, so hakuna haja. So ni ile tu ikiona kama inaona ni threat, wewe ni threat kwake, kama unaogopa ama yeah, ukiogopa nyoka inaona ni kama umesumbuka. So ukikuwa msumbufu, nyoka inaona huyu ni adui, anajaribu kuniumiza, so itajaribu kukuumiza. Lakini najua Wakristo na watu wengi wako na mambo yao, wanaamini kwamba nyoka ina ubaya. Sijui hiyo ni vile imeandikwa. Acha nisiseme sana kwa sababu kuna waumini wako wengi, sitaki kuingia kwa mambo ya dini, lakini nyoka mi vile nimeijua haina shida. Nakumbuka tukiwa watoi, like tulikuwa tumeenda kwa tinga tinga. Wenye wanajua tinga tinga wanajua vile nasema, huko ushago. So tinga tinga tulikuwa tumetoka kusiaga, tumebebana na unga, unajua kwa magunia. So kadogi kanafanya biashara tena, so itabidi haja kafanya kajafanya so iko safi, lakini unaona vile hapa hivi ka swamp kanakaa. Watu wako na manyumba karibu. Nakumbuka nilikutana hapa hivi na kuna siku South Africa, lakini ni kama naruka ruka, lakini so wacha nirudi kwa hiyo story. So vilikuwa tunatoka kwa tinga tinga, tumebebana na unga, tukasimamia kwa mtaro huko ushago. Huko ushago ushago. So nilikuwa nimesimama tunapiga mastori. Kuzo wangu mmoja alikuwa amesimama hapo. So kuangalia chini, nyoka imesimama kando ya mguu yake. Wacha tuliogopa. Tukaanza kuruka ruka karibu kila pale, tunaruka ruka mtaro. Hatukuwa tunataka lakini manyumba ni hizi, wacha nionyeshe onyeshe. So tukuwa tunataka kukanyaga kwa nyasi. Hivyo tu. So nyoka haikuwa na shida, ilikuwa imesimama tu hapo, lakini sisi wenyewe ndio tulikuwa tumeogopa kwa sababu ya kuambiwa kwamba nyoka, yeah, sana sana ukiangalia statistics, Nyoka haiumi watu wengi. Hata huku penye tuko, nyoka haiui watu wengi. Hata wacha kuua, kuuma. Kuna car accidents, magari zinaua watu wengi sana kushinda nyoka. Tuseme kama huku kwetu kwa mwaka watu wanane wanaumwa na nyoka kwa mwaka. Lakini watu wenye wanakufa kwa sababu ya gari ni karibu mia ama elfu kitu, kwa maelfu. So huku streets ziko hivi. Kuna wakati nilikuwa nakujanga huku hivi, si hii street, hiyo ingine yenye tumepita. Nilikuwa natembeanga mpaka huko mwisho. So ukifika huko mwisho kulikuwa na makangaroo. Yaani nikisema makangaroo, hakukukuwa na manyumba, lakini siku hizi wamejenga, wamejenga kujenga. So hivyo mabadiliko. So development imefanyika kwa wingi sana siku hizi, especially kwa hii town. Tangu wakati wa COVID, ma estate zimejengwa sana sana sana. So moja ya maana ilikuwa shortage. So kulikuwa na shortage. So yeah, ilikuwa hivyo. But shortage ya manyumba ilikuwa, so ni watu wakajenga jenga. Unaona hapa hivi, hii ni nyumba mzee. So skip bin ni ile ya kuleta kuweka hizi mavitu. So inakuja kuchukua na so bins nilikuwa nimeongelea kwa video ingine hapo mambo ya bins. So kila wiki bins inakuja kuchukuliwa. Nilikuwa nimeongelea ile yellow na green, ziko hivyo. So hizo kubwa skip bins ni zile zinaenda kwa pahali panaitwa dump. So hiyo siku vile nilikuwa napita hapa hivi, naona watu wameweka mabake ndani ya fence yao. Nilikuwa nafikiria nikipata ka nafasi kama hapo hivi nitajenga kanyumba kadogo. Kuangalia hivi, naona hiyo nyumba, hiyo mtu amejenga kanyumba kadogo hivyo kwa nafasi ndogo, ile basic basic, unajua kitu simple. So ametumia nafasi vizuri sana. Mlango hiyo mlango nimeiona pali kadhaa, kuna watu wako na hizo milango. So hizi zinaitwa mayut, wanaweka tools. So hii ni ya watu wa kufanya ma trades. Trading. Trades huku hivi inamaanisha watu kama electrician ama plumber, wale watu wenye wafanyi kwa ofisi. So trade ni ile unajifanyia kazi. Maembe, ndimu. So hapa karibu tufike. Yeah, so unaona huyu jamaa anafanya mowing. So nilikuwa nafikiria nifanye mowing. Nimenunua mower lakini bado kwa sababu ya mabadiliko mabadiliko sina msimamo sahi. So nimeamua kungojea nikitoka ng'ambo, nikishahamia pali pengine njo nita ona haka kadogi kanajaribu kuhepa. Kadogi kanajaribu kuingia chini ya fence.
We dogi, unafanya nini? Achana nayo. Eh? Alafu kuna dogi ingine hapo hivyo. So, sisal. Huku hivi watu wajuangi sisal. Kiasi kiasi, lakini watu wajui. So, hapa hivi ndio kwa beach. So tumefika kiasi kwa beach. Kuna barbecue hapo. Ndio hii hapa maji ya kuosha miguu. Ukishamaliza kukaa kwa beach, maji ya dogi kukula, kunywa. Alafu hapa hivi ukiona kuna pahali pa kukaa, lakini pia kuna barbecue. So hii ndio nilikuwa nasema barbecue inakaa hivi. So unawasha hot surface kama warnings, unawasha na alafu ukishawasha, acha niachilie dogi. Come on, sit. Yeah. So acha dogi itembee kiasi. Yeah. Inapenda kuingia kwa maji lakini no, leo hakuna maji. Ah, saa hii ni low tide. Leo low tide, hakuna watu hapa hivi, watu wameenda lunch. So kadogi kamefurahia, lakini kanakimbia kwa matope sababu hakuna maji. So ukiangalia beach naenda mpaka huko. Yeah. So yeah. So dogi imeingia huko kabisa, so itabidi ingia huko hivyo, tutafutane, wanitafute. Dogi inatafuta maji, napenda kucheza kwa maji. So nijaribu kuingia huko hivyo, isiende mbali sana. Ije ikiona dogi ingine itafurahia sana na alafu hepe mbio. Ah, alafu hiyo itakuwa story ingine. So inabidi niichunge. So inatafuta maji, inapenda maji, inatembea kwa maji, inakimbia kwa maji na alafu inachoka. Lakini vile nilikuwa nasema saa hiyo siku tulikuja maji ilikuwa kwa watu wenye mmeenda beach mnajua. So leo hizi mashimo na ukiangalia chini crabs, vitu zinaitwa sand crabs, kitu kama yeah, sand crabs ndio zinatengenezanga hivi, zinajificha ndani ya mchanga saa ile kuna jua, so ndio inafanana hivi. Nikiziona nitajaribu, lakini ni ngumu sana kuzipata kwa sababu zinajuanga mtu akikaribia zinahepa. But maji imeingia ndani karibu 1.5, seme 1 kilometer. So 1 kilometer huko hivyo ndio maji yenyewe iko. Sa sitaenda mpaka huko hivyo, tacha kadogi kakimbia kidogo 5 minutes hivi, na pia unasikia upepo. Tajaribu kutoa upepo, lakini hapa hivi ni Ukiona? Yeah. Si deep. After 5 minutes itabidi pengine niende nitafute kadogi. Usinihepe sana. Si unaona vile kadogi kanacheza. Yeah. So ni kazee lakini bado kako na hiyo utamu, raha. Jua sana sana watu wakizeeka wanasahau kucheza. Wanapoteza mchezo. Wanaona ni kama ni utoto. Lakini kama huwezi cheza, wewe unaishi kweli? Maisha ni mchezo. Angalia vizuri maisha ni mchezo. Ile tu mpango zenye tunaweka kwa akili ndio inatufanya tukue serious. So kadogi kanajienjoy. Nikisema mchezo sisemi ile vitu ya kujionyesha kwa watu ya kutafuta attention. Ile tu never taking it serious, you know. Vile ulikuwa mtoi ulikuwa unachukua vitu serious. So you enjoy it more. So naisemanga playfulness. Ukikuwa playful, this is the best way not to be stressed. Lakini tunafunzwa kukuwa serious. Unajua, kila mtu anataka tukue serious. Kutoka kwa wazazi, walimu, eh? Hata watu wenye tunasema wanatupenda, wanataka tukue serious. So seriousness ni kifo. Tunakuanga serious sana. Si lazima upractice. Ukikufa utakuwa tu serious. Practice. Hivyo. Nataka kujua maisha. Ni lazima uone kwamba hata usipofanya kitu, maisha itaendelea. Si kwa sababu unafanya kitu ndio maisha imekuwa bila wewe. Ukikufa. So kuishi tu. Bora maisha. Mmoja wa Kenya amesema. Bora maisha. Napenda hiyo kitu sana. Hii kamera inakuanga na autofocus, so inaenda na kurudi. Saa ingine iko clear, saa ingine haiko clear. Na unajua saa yote nasahau kuweka ile kitu ya kuzuia upepo. Juu at least sauti ikuwe safi kiasi. Ile microphone yenye inakuanga na manyoa.
Si manyoa lakini unajua vile nasema. So ni kama puff puff. Lakini kadogi naona kamechoka, wacha nichukue kadogi niende, alafu ndio nitaweka kamera tena. So kukashika katakuwa shida. So madogi huku hivi zimekuwa trained kiasi, so si shida sana, lakini ikikuwa nimeshika kamera inakuwa shida. Ingine najua kadogi kamejifurahia, so katapambana kiasi, lakini unaona vile kanatembea ni kama kamechoka choka. Bella, come on. Come on. Hiki nafanya na right. Acha. Naelekea saa hii. Nilikuwa nimekaachilia saa hii mwenzangu pia hii longi kushikilia imekuwa shida. So maji kumeingilia. So dogi choka, nataka kunywa maji. So acha tuingie huko hivyo, tuende tukunywe maji. So beach inaenda kwa njia tofauti tofauti, hata karibu na beach kuna njia unaweza explore. Na kwa wakati nilikuwa naendanga kwa beach kuangalia mimea, kuna app moja hapo hivyo yeah, aina gani kwa kukula, kwa magonjwa. So nafuatilia hiyo mambo hapo kiasi kitambo. Gari ilikuwa inaitwa Plant. So yeah, siku hizi sifuatilii mambo sana. Lakini joka, so tafuta maji, kuna maji ya beach sababu maji ya chumvi. So dogi haitaki, inabidi iende ikunywe maji. Kwa hivyo kwa park fuata miti ni vizuri. So huko ndio kuko ona, sioni kama kuna mingi ya kukuonyesha hapa hivi. Ukiangalia vizuri utaona unaniuliza kwa comments, jaribu njia zenye naweza kuonyesha. So niko na mpango mingi za kufanya. So hapa hivi kuna ma signs, dogi zinaruhusiwa hizi masaa. So alafu kama huko tu kwingine, so no camping, no starting fires, iko hivyo. So jana vile nilikuwa naonyesha video ilifika pali ika sound ikakataa.
So no unauthorized vehicles kuingia kwa beach. Hiyo ndio tofauti, lakini vitu zingine zote ni the same. Vile likata jana nilikuwa naonyesha hizi makaratasi. So hizi makaratasi ndio za kuweka kwa mafi ya dogi. Alafu unatupa kwa bin. So kuna bin hapo hivyo. So ni hivyo. Ukiona kaka kibanda kako na wiring, so electricity. Ukiangalia vizuri kuna electric box ile ya kuconnect barbecue. Alafu hiyo side ingine unaona kuna choo. Yeah, so choo iko huko hivyo. Ukienda nyuma ya choo huko hivyo kuna kanjia kanafuata karibu huko hivyo karibu na beach. Hakaendi mbali sana, ni kama 500 meters. Alafu kuna watu wako na manyumba zao huko hivyo pia. Nimetembea tembea huko kiasi siku moja ama mbili. Yeah. So ni hivyo. Hivi ndio magari za huku zinakaa. Haka ni ka ute ile iko na viti za nyuma pia. So unaweza kaa watu watano na bado iko na trailer kadogo. So kana kusaidia kuhamisha vitu, kubeba vitu. Yeah. Ukiingia huko hivyo sana bush ni kama swamp ingine hapo hivyo. Nimeshaingia huko hivyo. Na yeah, kuna scouting center, Girl Scout center. So boma za watu, private property, inasema usiingie. Madogi ni kama zime, yeah, kale kadogi kalikuwa hapa hivi. So kameenda kujificha. Ama ndio hiyo imekaa hapo chini. So imechoka jua mingi. So huyu jamaa pia unaona vile amechoka. Yeah, anahema. Anahema kiasi. Leo sina haraka. Yaani hata hiyo siku sikuwa na haraka. Ni ile tu mpango inaingia kwa kichwa na alafu unataka kufika haraka haraka. Lakini yeah, iko hivyo. So nikiona kitu nataka kuonyesha, taonyesha. Lakini kwa sahii hakuna mbrr. So wasee, tutaonana and enjoy shambo. Hizi madogi ndogo ndogo, sijui kama naona. Napenda makelele. Nilikuwa nataka kuonyesha hapa hivi kuna nafasi, ukiona kuna nafasi hapo hivyo, na pia hapa kuna nafasi iko for sale. So yeah, bado ina develop potential, bado haijamalizika. So nilikuwa nataka kuongeza hiyo tu. So nilikuwa na rekodi, kuna ka Mercedes Benz huko nyuma yenye dirisha ilikuwa imewachwa wazi kitu kama hivi. So sheria huku hivi inasema inatakana isikuwe kubwa kushinda hivi. So sheria inasema ni kukutetea wewe ndio watu wasikuibie. So isi encourage watu kujaribu ku like ingia kwa gari yako waikuibie vitu. So unapewa fine. Dirisha yako hata ukijaribu ukisahau kufunga gari yako, yani kulock gari na kifunguo, unapewa fine.
So unapewa fine kwa sababu una encourage watu kukuibia. So inasaidia watu wa insurance. Ni kama kusema inakusaidia wewe pia, lakini kwani unapewa fine, yani unakuwa punished kwa kitu ya kukusaidia. Ni kama sheria za ukijiumiza, tuseme ukitaka kujiua, sheria pia hapo hivyo inasema unapewa fine, unakuwa punished kwa sababu unajaribu kujiua. So ya kuzuia watu. So kama ukiacha mlango wazi kwa nyumba yako, mtu anakuja kukupea fine, hiyo sheria itakuja siku moja. So wanasaidia nani kama si watu wa insurance? Ni kama seatbelt. Seatbelt pia unapewa fine kitu $1000 za huku hivi. So pia ukikuwa unaongea kwa simu saa ile unaendesha, that is a risk kwa watu wengine. Ni risk kwa watu wengine wenye wako kwa njia. Hata speeding fine si kubwa hivyo. Like ukiongea kwa simu pia ni kitu 1000 hivi. Ukishikwa uko na simu karibu na mwili yako ama unatumia ukiendesha, kitu 1000. Hiyo it makes sense. Sababu you're a risk kwa watu wengine. Ni kama watu wengine wanaweza umia. Lakini kwa kujiumiza we mwenyewe unapewa fine. Vitu zingine inakuwa ngumu kuelewa. So nilikuwa naongea kwa hiyo mambo, lakini simu haikukuwa na record. I mean, camera haikukuwa na record, video haikukuwa na record. Bado nazoea. Kitu ni sijatumia sana hivyo. So especially kufanya mambo ya vlogging, sijatumia sana hivyo. So nilikuwa naongea mambo ya sheria hivyo. Kuna masheria zenye ni ngumu kuelewa kwa sababu zinatetea nani? Yaani sababu insurance ndio iko na hiyo like tuseme faida hapo hivyo. Kwa sababu ukiibiwa na uko na contents insurance unaweza claim. So insurance wanapoteza pesa. Ndio nilikuwa nasema insurance. Lakini kwa mambo ingine sioni. This is not me. Si ati nafanya politics na masiasa nao. Yani consideration tu vitu zenye huwa nafikiria ama vitu zenye huwa naongelea nazo na watu. So dunia inakuwa hivyo. Masheria ni kama zinatutetea sisi wenyewe. Si ati zinatetea watu wengine, si ati zinatetea usiumize mtu mwingine. Yaani inakuwa crime kukuwa careless kwa wewe mwenyewe, kwa vitu zako. So ni hivyo. Sasa sijui what is the exact amount yenye unatakana unaruhusiwa kuacha dirisha yako ikuwe wazi. So yeah, kadogi kamekuwa kakikula nyasi hapa hivi. So kuna kabush yeah, huko ndani. So dogi imefurahishwa na kukula nyasi. Iko na maana yake of course. Unajua madogi zinakulanga nyasi na alafu zinatapika. So pengine kanasikia kiugonjwa. Anyway, ni hayo. Shambo. Haya, nilikuwa nataka kurecord kwa sababu hawa watu wameweka tent kubwa kwa nyumba yao, ile ya kusaidia na joto, yani jua. Skibi. Nimeona kakangaroo huko ndani, sijui kama mnakaona, but Nimekuwa nikifikiria mambo ya kangaroo, alafu naona kakangaroo kamesimama huko ndani. Kidogo kadogi hakataki kusonga. Eh? Kangaroo ndio hizo. Mnaziona zikirukaruka. Naona vile kadogi. Nikitembea kanataka nikangoje. Ona. Eh? Kamechoka kabisa. Sasa hivi ndio nilikuwa nasema. Huko hivyo pia kuna moshi. Kuna watu wanachoma vitu. So, kadogi yani nakwambia kamechoka. Kama ningekuwa kwa haraka pengine kahasira kangeanza kuingia. Lakini leo niko safi. Eh? Leo nimegundua. Yani nimerealize. So haina noma. Nimejua penye mahasira zangu zinatoka. So leo nimejipanga. Nilijua tu kamechoka, hata vile tulitoka kwa maji nilikuwa nasema kamechoka. Hey, kama umenotice huku hivi nyasi imekauka kiasi. Ukiona huko si green, imeanza kuwa brown. So hivi ndio hukua. Hii ni driveway ya mtu. Ni winter. Winter ikiisha. So winter iliisha last month. Huwa inakausha vitu. Ile baridi. So ndio unaona vitu zimekauka kauka. Huku hivi kuna native plants. So ukiona kama hizi maua, alafu kuna mmea zingine huko hivyo. Zile mostly succulents. Succulents inamaanisha zinashikilia maji. So ni ile hata kama hakutanyesha sana, unajua huku hivi kuna kwanga na madrought. Like every now and then kuna drought. So kukikuwa na drought, kuna mimea zenye bado zitamea tu vizuri kwa sababu zinashikilia maji kama ngamia. So ukiona nyasi iko hivi, huku ni kawaida, si ati imekufa, itafufuka tu. Hey mate. Good, good mate, how's it going? Oi. Lovely. Lovely, lovely, lovely out, eh? Oi. So, ni hivyo. Kadogi bado kanapambana. Hii mlima si mchezo. Hata mi na hema. Si kusema niko fit. Lakini I am not very unfit. Sa hapa hivi unaona vile nyasi ni like majani kwa sababu kuna storm drain. So storm drain inamaanisha, oh, ndio hiyo. Unaona kadogi kametapika. So sijui kama yeah, so hiyo nyasi yote ilikuwa inakula, saa hii imeamua kutapika. So nilikuwa nasema storm drain ziko karibu kila nyumba kuna storm drain. So ni hivyo. Anyway, itabidi hii matapiko nichukue. So sitaonyesha sana kwa sababu najua watu wapendange kuangalia hizo vitu. Nyumba za watu unaona vile wamejenga. Yeah. So camera iko clear sana lakini ni hivyo. Hello. Hi. How you going? All right. Just taking a video of your house, is it? Okay. Cheers, eh? Yeah.
So watu wanaishi karibu na wakubwa wao. Huyu ndio mkubwa, ni kama anafanyanga kazi ya mjengo ama kitu kama hiyo, sababu nakumbuka alikuwa anajijengea yeye mwenyewe, so anajua vitu vizuri, anajua kujenga vizuri, acha niseme hivyo. So ni hivyo, yeah. Huko hivyo ng'ambo nilikuwa nimeonyesha, so saa hii unaweza ona vizuri. So unaenda mpaka huko, pia kuna manyumba zingine huko hivyo. Sana sana huko hivi watu wenye wanaishi, kwa nasema sana sana watu wenye wanaishi huko hivi ni madaktari, watu kama hao wenye wako na doo. So ni hivyo tu, wamejenga tofauti tofauti, kila mtu ako na style yake, lakini bado huku hivi ukitaka kujenga nyumba kuna regulation. Ukitaka kujenga nyumba huku hivi ni regulations, kuna regulations. So sana sana council kanjo inafanya regulations za nyumba. So kabla hujaanza kujenga lazima ujue regulations. So huyu jamaa mwenye alikuwa anasema ni mdozi, unaona amejipanga. Mercedes Benz. Alafu hapa hivi mtu amejenga jenga juzi, so anajaribu kupanda nyasi jo, sijui wanasemanga aje, sprinkle, yani watering, ananyunyulia ama kitu kama hiyo. Kiswahili imenipotelea. Kunyunyulia, ameweka sprinkler jo inyeshe kiasi, yani yeah. So kiasi kiasi, hata si vile tulijenganga hapo kitambo, najua ndio hizi manyumba yani, naona mpaka huko naweza enda huko hivyo ndio town. Jana nilikuwa huko hiyo side, huko hivyo kabisa. So ukienda huko hivyo, yeah. So nilikuwa nasema na si vile tulijenganga mambo ya kwanza, tulikuwa tuna palilia pia, lakini kupanda nyasi alafu mwagia maji. Hello. Hey, go man. Oi. So tulikuwa tunapalilia. You guys play soccer? Ah, nice. That's awesome, man. You play in Hervey Bay? Oh yeah, cool. Yeah, I play for Bayside, eh? All right. Laters, man. But yeah, so kumwagilia maji. Kwa namwagilia maji. Inabidi. Huku hivi kuna nyasi inaitwa Kikuyu. Ni Kikuyu grass. Si hapa hivi ni tofauti. Hii inaitwa Kush. Kush grass. Kush? No, not yeah. So hii ni ile nyembamba nyembamba. Lakini Kikuyu grass. Lakini huku hivi hiyo Kikuyu grass najaribu kuona kama iko hapa hivi lakini ni hii hapa hivi. So ukiangalia hapa ni kama hii. Hii ndio inaitwanga Kikuyu grass. Lakini huku hivi hiyo Kikuyu grass wanaita Kaikuya. So Kaikuya jo jina hiyo nyasi huko hivi. So unajua vile wazungu wanaita vitu. So yeah, hivyo. Anyway, nimerudi, taonyesha view kwa juu ya nyumba kiasi nikisharudi, alafu niachie hapo hivyo. Sawa. So poa. Oui.
So shambo shambo shambo. Nyumba ya jirani inakaa hivyo. Nimezoom in sana. So wametengeneza tengeneza style tofauti tofauti, kila mtu na style yake. So vile nilikuwa nasema, hivi ndio view kwa balcony inakaa. So na zoom in huko. So kuna pia pool hivyo. So unaona huko hivyo ndio tao iko huko huko hivyo mbali kiasi huko hivyo ndio tumekuwa tukitembea huko beach huko chini. Sijui kama unaweza ona hiyo mabati huko hivyo ya mwisho karibu na maji. So iko hivyo.